Tutaungana moja kwa moja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Kama unatupata hivi sasa vizuri, karibu sana kwenye Sports HQ, na kubwa hasa ni kuhusiana na hizi thank you ambazo mmeziendeleza kama Simba, na tumeona sasa mmefika kwenye wale wachezaji ambao huenda hawakutarajiwa kama mngechukua uamuzi huo mgumu kuufanya kwa wachezaji hao. Na mzungumzia Erasto Nyoni pamoja na Jonas Mkude. Mwenyekiti, karibu sana, tuambie kwenye hili imekuwaje?
Mkataba baina ya wachezaji na timu unakuwa ni wa hiari, na wakati mwingine inafika wakati mchezaji mwenyewe anaomba kupewa nafasi ya kupata changamoto katika maeneo mengine. Kwa hiyo katika wachezaji wote ambao tumewaaga katika utaratibu huo ulioonekana, walikuwa wana haki ya hilo jambo kuwa linatambulika na umma. Ndio maana tukafuata taratibu za kuwatangaza, lakini kuwaaga kwa taratibu zetu za klabu, utaratibu utafanyika. Lakini kimsingi si kwamba sisi peke yetu ambao tulikuwa na nia ya kuwaacha, lakini wengine wameomba wenyewe kutafuta changamoto katika maeneo mengine, na tumeona ni jambo la kiungwana tu kuwaaga au kuwapa nafasi ili iweze kujulikana na wapate nafasi nyingine ya kutumikia katika maeneo wanayoyaona yanafaa. Unajua, ni taratibu tu ambazo hatuwezi kwa mfano sasa hivi usipotangaza kuwa yeye ametoka au amepewa ruhusa ya kuendelea na utaratibu mwingine, ama tumekubaliana naye akatafute sehemu nyingine, lini ambapo utafanya ambapo utamzuia yeye kupata fursa? Timu nyingi zinaweza zisionyeshe nia ya kumuhitaji kwa sababu hawataki kuingia kwenye mgogoro na vilabu vingine. Unajua, timu zina utamaduni za kuheshimiana. Kwa hiyo niseme tu kwamba si kwamba hapo ndio tulipoishia, na maafikiano hayo tumeyafanya na wao wenyewe wachezaji wote wanafahamu nini ambacho tumekubaliana nao, na si rahisi sana kudisclose kila terms ambazo tumekubaliana nao, lakini niseme tu kwamba tutafanya utaratibu mzuri ambao utawafurahisha wao na utatufurahisha sisi. Hatujawahi kuachana na wachezaji kwa hasama, na ni jambo ambalo hatukubali kulifanya, kwa sababu mchezaji anapocheza, hata akicheza dakika moja tu, ameisaidia klabu kupiga hatua ambayo imefikia.
Kwa takriban miaka 13 Jonas Mkude anaitumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Mlipata ugumu kiasi gani kuweza kuachana na nyota huyu ambaye alianza akiwa mdogo mpaka sasa mmeamua kuachana naye?
Ni wakati mgumu sana, lakini lazima ifike wakati kwamba jambo linakuwa na mwisho. Hakuna jambo ambalo litaenda bila kuwa na mwisho wake. Licha ya kuwa yeye anaweza akaenda kucheza timu nyingine, lakini niseme tu kwamba bado ni sehemu ya familia ya wanasimba. Tunathamini kwa kiasi kikubwa sana mchango wake yeye, kuna imani yake aliyokuwa nayo kwa timu kwa muda mrefu ambao ameitumikia. Tunamshukuru yeye, lakini pia tunawashukuru wengine wote ambao wameitumikia timu yetu. Tutaendelea kuenzi na kuthamini mchango wao kwa klabu yetu wakati wote.
Kwa hiyo sasa inawezekana sasa mipango mikakati ni mikubwa hasa ya kuhakikisha mnapata wachezaji ambao watakuja sasa kufanya replacement katika klabu yenu kwa nafasi hizi ambazo mnaendelea kuziachia.
Nafasi zote zitapata mbadala, na tumekuwa kwenye jitihada ya kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza kasi na nguvu ya kikosi, na hao ambao wameondoka naamini kabisa wataendelea kucheza, kwa sababu kila mchezaji ambaye tumemwaga au tumempa mkono wa shukrani tumewatafutia mpango mbadala wa kwenda kuendeleza vipaji vyao na kutumikia mchezo wa mpira ambao unapendwa na wengi.
Vipi kuhusiana na taarifa ya wachezaji wale ambao mtawatoa nje kwa mkopo?
Kama nilivyosema, wachezaji wetu wote tumewapatia mbadala, na wapo ambao wamekubaliana na hiyo ya kwenda nje, wapo ambao wametaka hapa hapa ndani, na wapo ambao pia wamesema kwamba bwana, sisi mtutafutie kitu kingine kufanya badala ya kucheza. Kwa hiyo nadhani hilo litakuja kuwa wazi baadaye kidogo. Wacha tumalize kwanza utaratibu huu wa kuagana, na ndo tunaandaa na mipango mingine endelevu ya baadaye.
Na hao ni wachezaji gani?
Kwa sasa siko kwenye nafasi ya kuweza kuwataja nani ametaka nini au nani atafanya nini, lakini naamini kabisa muda utazungumza.
Asante mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwa taarifa hiyo ambayo umekuja hapa kuiweka sawasawa, kwa sababu mara baada ya jana wana Simba na wadau mbalimbali wa mchezo huu pendwa kabisa kuona ya Jonas Mkude pamoja na Erasto Nyoni, lakini hasa kwa Jonas Mkude wakaona kama huenda wekundu wa Msimbazi Simba wameenda tofauti na kile ambacho wameendelea kukifanya kwa baadhi ya wachezaji wao na watendaji wao wengine, lakini uzuri ni kwamba mwenyekiti ameweka kila kitu sawa sawa. Tuko na Jeff Lea pamoja na Wilson Oruma. Nikianza nawe Jeff Lea, naona mwenyekiti ameweka mambo sawa.
Ya, mwenyekiti ameweka mambo sawa na nadhani kulikuwa na maoni ya wadau wengi, hasa wenzetu wanahabari ambao walikuwa wakidhani kwamba labda Simba ingewapa baadhi ya wachezaji mechi ya testimonial ama ingekuja na utaratibu mwingine wa kuwaenzi na kuwaonyesha appreciation baadhi ya wachezaji, wengi wakisema hivyo kwa mtu kama Mkude na wengine kwa Erasto Nyoni.
Ndio. Ndio.
Nadhani kwanza kabisa ni utaratibu mzuri kuonyesha kwamba watu hatimaye wanafika sehemu ambako wana appreciate career ya mtu kwenye klabu. Kukaa kwenye klabu moja kwa miaka 12 au 13 kama alivyokaa Mkude Simba sio kitu chepesi.
Kabisa.
Kuna changamoto nyingi zimetokea hapo katikati na ha?
Sawa.
Nasema kama ambavyo Mkude amekaa Simba kwa miaka 13. Kwa hivyo ni wazo zuri kwamba apewe testimonial, lakini sasa katika hali ya kawaida, kwanza kabisa watu wanapaswa kujua kwamba kila klabu ina utaratibu wake iliyojipangia kulingana na ratiba. Unajua klabu ina ratiba ya matukio yake ambayo inayapanga. Kwa hiyo wakati mwingine sio rahisi sana kufix kitu ambacho kinakuwa kama wazo la mtu mwingine ambalo halijatoka mle ndani. Kwa hiyo unaweza ukaielewa position ya klabu, lakini pia hivi vitu ni vinagharimu, unajua. Of course haimaanishi kwamba Simba haiwezi kuingia gharama kwa sababu ya mchezaji wake, lakini kuandaa mchezo sio kitu rahisi. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia kwa engo hiyo pia. Nadhani kwa sababu ni wazo ambalo linaweza likawa accommodated, maybe Simba wanaweza wakatumia hafla kwa mfano ile ya Simba Day kuwaenzi baadhi ya hawa wachezaji, kwa sababu ile ni siku ambayo wana Simba wote wanakusanyika kwa wingi wao sehemu moja.
Kama ilivyofanyika kwa Wawa, si ndio?
Wawa na Kagere.
Wawa, Kagere, Emmanuel Okwi nadhani pia aliwahi kualikwa kwenye Simba Day moja.
Kagere, Okwi.
Kwa hiyo ni wazo zuri, lakini and of course kwenda mbele mimi naamini Simba wamelichukua na inawezekana wakaamua kulifanya katika ukubwa huo, kwa sababu pia unaweza ukajiuliza kwamba kwa mfano kuna Erasto, kuna mtu kama Mkude kama hivyo, so hapo unazungumzia mechi mbili hizo ambazo zinatakiwa ziandaliwe, kwa sababu kila mmoja labda ana heshima yake, lakini it would be more easier and effective kuaga katika platform kama siku ya Simba ile, kama watakuwa kwenye nafasi ambao wamealikwa.
Agwe tofauti.
Na nadhani coordination ni rahisi hata kama watakuwa wamesajiliwa kwenye klabu nyingine, lakini kwa sababu ni watu ambao wanatembea na kuenziwa kama watu ambao wameihudumia klabu, hilo linafanyika. Kwa mfano kuna mtu kama Erasto Nyoni.
Sema kama wameenda Yanga Afrika, hilo haliwezi kutokea.
Kwani wewe upepo huo unauona?
Eh?
Yaani inawezekana Yanga Afrika?
Inawezekana.
Kwa mfano
Ah, hata ni serious.
Hizi klabu hizi unazijua,
You never know.
kuna mtu
unazisikia.
You never know.
kama Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni legend wa Simba, lakini pia ni legend wa Azam. Umeona kuna mtu kama Boko. Boko amecheza Simba lakini ni legend wa Azam pia. Huenda hata akistaafu mpira akatazamwa kama legend wa Azam zaidi kuliko alivyo legend wa Simba.
Akaamua kwenda kumalizia.
Kwa hivyo hili jambo haliwahusu Simba peke yake, hata baadhi ya watu hata kwenye timu yetu ya taifa, lakini it's up to hizo taasisi zenyewe na mipango yao na kuona jinsi ambavyo wanaweza wakalifanya. Wanaweza wakaamua hata wakaandaa hafla maalum labda ya kama dina hivi na kutoa tuzo ama token fulani kwamba bana tunakumbuka na tunaenzi kitu ambacho kwa mfano kwenye timu ya
Huo ni ushauri huo unautoa Jeff.
Huo mfano uwe mfupi sasa.
taifa ya England wana kitu kimoja ambacho huwa wanafanya, wana orodha ya wachezaji wote ambao wamewahi kuichezea England. Kwa hiyo kila mchezaji anayeitwa huwa anapewa zawadi ya jezi ambayo ina namba yake. Kwa hiyo hilo hata hizi klabu wanaweza kufanya pia kuwa present zawadi maalum kwamba hawa ni watu waliowahi kuitumikia klabu.
Sawa. Bwana, umemsikia Mangungu rafiki yangu.
Naam.
Wilson Oruma. Mimi hili swala inawezekana nikawa tofauti kidogo na ninaomba mnielewe. Mimi ni mtu huru na mawazo huru.
Mbona sasa unaanza tena kujibu?
Hili swala la kupendekeza kutoa mawazo, sijui Mkude, sijui Nyoni wafanyiwe sijui kitu gani cha ziada, Kuna ulazima gani? Kwani haiwezekani hivyo alivyoaga tu ikatosha? Kwa sababu walikuwa kazini, wamefanya kazi kwa uadilifu, wanaenda kazini sehemu nyingine. Kuna haja kweli rafiki yangu, ukikaa chini ukitulia, wewe unagundua kuna haja kweli ya kuwafanyia kitu cha msingi.
Au ndo zile tamaduni tena tunaenda nazo namna hiyo.
Ndio haya masuala ya busara busara haya.
Yaani kama namuelewa hivi Jonas Maziku.
Busara nini? Yaani mbona nje watu wamekaa muda mrefu afu wanaondoka fresh tu kwenye vilabu vikubwa?
No, unajua sio mbaya sana kwangu mimi kwa namna ambavyo nimeona. Yes, kwa sababu of course wameagwa, lakini unajua story kubwa inakuja kwa sababu ya Jonas Mkude.
Yeah.
Yani watu wanaona thank you yake haikupaswa kuwa kama ilivyo kwa hawa wachezaji wengine. Umeelewa? Yes, ni kwa sababu Jonas kuna kikosi cha Simba, he's a legend. Umeelewa? So watu walikuwa wanafikiria hiyo kwamba kuna namna pengine nzuri zaidi ya hii ambayo Simba wameifanya waongeza kufanya ili kuhakikisha kwamba wana appreciate kile ambacho Jonas amekifanya ndani ya kikosi cha Simba.
Ndo kuna haja gani sasa?
Alikuja ha?
Kuna haja gani? Mbona pale Manchester muondoka watu wa kizazi cha mwaka 1992 waliondoka tu wakaagwa, mbona hawajafanyiwa party kama mnavyotaka?
No, unajua kwa mfano, ngoja tuweke rekodi sawa. Kwa klabu za Europe, specifically hiyo uliyoitaja Manchester United, huwa wana utaratibu kwamba mchezaji ukicheza labda idadi fulani ya mechi, kwa mfano mechi 100, ama ukicheza duration fulani ya muda, let's say miaka 10 ama miaka 15, unakuwa umekidhi vigezo vya kupata aina fulani ya heshima.
Ile legendary status.
Kwa mfano testimonial, yani heshima hiyo ya kuandaliwa mechi. Kwa hivyo unaandaliwa na hiyo inakuwa ipo tu.
Sio kila mchezaji.
Haiwezekani wewe ukaenda labda sehemu ukacheza let's say miaka 2, alafu baada ya hiyo miaka 2 ukapewa testimonial. Umeelewa? Timu nyingi zimejiwekea utaratibu namna hiyo. Kuna watu wengine kulingana na kile ambacho umekifanya kwamba wewe una legacy ambayo haiwezi kufutwa. Kwa mfano the way ambavyo Arsenal wameweka sanamu ya Thierry Henry pale kwenye uwanja wao Emirates, ni kwa sababu yule ni club legend kwa kile alichokifanya, amekuwa all time top goal scorer. So kwa whether sasa hiyo angeitimiza labda kwa miaka 3 au 5 au 10, hicho ni kitu kingine. Na Arsenal wakaamua wakaona kwamba huyu heshima ambayo tunampa ni hii ya kumjengea sanamu. Kwa mfano Manchester United ina wachezaji watatu, George Best, Denis Law pamoja na Bobby Charlton. Hawa ndio watu pekee ambao wamewahi kutoa Ballon d'Or wakiwa na Man United, ukiondoa pia Cristiano Ronaldo. Na Man United kwa kipindi ambacho pia walishinda taji lao la kwanza la Ulaya ilikuwa ni kipindi hiki, era hii ya hawa wachezaji, miaka 10 baada ya ajali ile ya Munich.
Yeah.
Kwa hivyo wakaona kwamba heshima nzuri ni kuwajengea sanamu pale Old Trafford. Ukiingia Old Trafford pale kwenye entrance kuna sanamu tatu, Bobby Charlton, Denis Law pamoja na huyu George Best. Sasa whether Simba wana huo utaratibu ama Yanga ama Azam ama club za Tanzania ni mjadala mwingine. Going forward nadhani inawezekana ikawa ni vizuri kujiwekea utaratibu huo.
Ni kitu kizuri cha kujifunza.
Wenzetu kwa bahati nzuri huwa wanakuwa governed na taratibu ambazo wamejiwekea, na ndio maana kwa mfano unakuta mchezaji labda kwenye ligi anaweza akawa amecheza ligi mechi 3 alafu timu inachukua ubingwa apewe medali. Ni kwa sababu wameweka vigezo kwamba ili mchezaji labda apewe medali inabidi awe amecheza kwenye huo msimu angalau mechi 10 au angalau mechi 5. Sasa umecheza 2 hauwezi kupewa medali. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linaweza likawekewa pia utaratibu, kwa sababu kwa mfano juzi tulikuwa na mjadala hapa na mwenzetu Maestro, na opinion yake ikawa kwamba mtu ambaye anapaswa kupewa thank you kwa mfano ni yule ambaye ameitumikia klabu kwa kutukuka katika kipindi fulani. Sio mbaya, cha msingi tu ni kuwepo na kitu ambacho kina guide huo utaratibu, whether mtu amecheza miaka 2 au miaka 5 au miaka 10 au amefanya kitu outstanding ambacho inaweza ikapita miaka nenda rudi. Kwa mfano Man United, all time top scorer Man United sasa hivi ni Wayne Rooney, lakini sanamu yake haiko pale Old Trafford. Labda ipo siku.
Na hata mwenyekiti katika mazungumzo yake amesema hata mchezaji akicheza mechi moja au mbili tayari ameshaweka alama kwenye Klabu ya Simba.
Yes. Ameweka Alama. Na ndio maana nikatoa mfano ule wa England kwamba kuna watu amecheza mechi moja tu ya England. Kwa mfano kuna mtu kama Jimmy Bullard, Gabriel Agbonlahor, ndio wale tunasema One Cup Legends, hakuwahi kuitwa tena, lakini inabaki kama memory na inabaki kama ona kubwa, kwa sababu hii ni timu ambayo wachezaji wakubwa wamepita.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo hata wenzetu, kwa sababu na mpira wenyewe tumeiga, tunaweza tukaiga baadhi ya taratibu kama hizi.
Na hata utaratibu wanaofanya pia Simba ni utaratibu wao ambao wamejiwekea.